اللهم رب السماوات السبع وما أضلل، ورب الأرضين السبع وما أقلل، ورب الشياطين وما أضلل، ورب الرياح وما ذرين. أسألك خير هذه القرية وخير أهلها وخير ما فيها، وأعوذ.
Na
Zinamstahiki Mwenyezi Mungu.
hapa inaanza sura hii na aya hii ya kwanza kwamba sifa zote njema zinamstahiki Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ni kweli kabisa, huyu ndiyo mwenye kustahiki kukusudiwa na viumbe vyake. Teremka.
Inasema sifa zote njema zinamstahiki Mwenyezi Mungu ambaye amemteremshia mja wake Nabii Muhammad
Ndiyo. Ehe, na sallallahu alaihi wasallam, ndiyo.
Kitabu hiki kitukufu, wala hakukifanyia kuwa upongo.
Ehe, na wala basi. Kwa hiyo Qur'ani inajitambua kwamba kitabu. Narudia tena, Qur'ani inajitambua kuwa ni kitabu. Aya ziko nyingi. Sura ya pili aya ya pili, Alif Lam Mim dhalika alkitab la raiba fihi hudan lilmuttaqin. Qur'ani inajitambua kuwa ni kitabu. Biblia unajitambua na wewe kwamba ni kitabu? Hebu kitabu cha Ufunuo wa Yohana 22, twende andiko lake la 9, kwa sababu hatuwezi kusingizia ni vitabu ikiwa vyenyewe havijitambui.
Ufunuo ni 22.
Vikishajitambua ni vitabu, tuingie ndani ya vitabu tuangalie Waislamu na kitabu chao cha Qur'ani na Biblia na kitabu chao cha Wakristo na kitabu chao cha Biblia, wakina nani wanafata kitabu chao? Twende.
Inasema Ufunuo wa Yohana wa Zebedayo inasema 22:9, naye akaniambia, angalia usifanye hivi, mimi ni mjoli wako na wa ndugu zako manabii na wale wayashikao maneno ya kitabu hiki.
Ndiyo. Tisa, twende pale. Ndiyo. Aha, asante. Ndiyo. Na wawale na wawale washikao maneno ya kitabu hiki.
Msujudie Mungu.
Imetosha. Kwa hiyo kumbe Biblia nayo inajitambua kwamba ni kitabu. Baada ya kuzipiganisha aya hizi na zikatuweka wazi kwamba hivi ni vitabu, ndio na mimi nikaichagua mada hii kwamba niviangalie vitabu viwili juu ya meza. Je, Wakristo ndugu zetu na Waislamu wakina nani wanapata kitabu chao? Mimi naendelea na aya, tuanzie sura ya pili, twende katika aya yake ya 149 Qur'ani, ima 150, zote mbili sawa tu. Sura ya pili 150 ama 149.
Sura ya pili Hii inasema 149
Chai huyu amepata, twende utulie hapo hapo mpaka kuadhiniwa. Twende sasa.
inasema, na popote watendako geuza uso wako.
Ehe, na rudia tena.
Inasema na popote uendako geuza uso wako
Ehe, popote uendako pinduka wewe, ugeuze uso wako. Ehe,
kwenye msikiti mtukufu
yaani geuza uso wako katika msikiti mtukufu. Teremka.
wakati wa sala.
Wakati inapoingia swala, subiri. Kwa mujibu wa aya hii, Muislamu popote alipo, wakati wa swala kuna sehemu maalum Mungu anatupangia tuelekeze nyuso zetu huko. Yaani ikiwa wewe ni Muislamu unataka kusali, si hiari kwako kwamba mimi naswali leo naelekea mashariki, leo mimi naswali swala sini yangu naelekea magharibi. Hakuna. Mungu anasema popote ulipo, unapofikia wakati wa swala, pindua uso wako wewe kuelekea katika msikiti mtakatifu ulioko Maka. Teremka wewe. Ehe, na
Inasema na hiyo ndiyo haki itokayo kwa Mola wako,
hii ndiyo haki inayotoka kwa Mwenyezi Mungu. Ndiyo.
na Mwenyezi Mungu si mwenye kughafilika
Ehe, Allah yeye haghafiliki. Teremka.
na yale mliyoyatenda.
Ehe,
Na popote uendako
na popote uendapo, ndiyo, pinduka wewe, elekea mahali Mungu anakuelekeza.
geuza uso wako
Ndiyo.
kwenye msikiti mtakatifu, na popote mlipo geuzeni nyuso zenu upande uliko msikiti huo, ili watu wasiwe na hoja juu yenu
Ehe, na ndiyo. Ehe, ili jamaa zetu wasipate maswali ya kutuuliza sisi.
Waislamu ndio.
Isipokuwa wale waliodhulumu nafsi zao.
Ehe, basi hawa sasa ndio watahoji, hawa sasa ndio watauliza. Lakini popote uendapo, inapofika wakati wa swala, lazima utaelekea katika msikiti mtukufu wa Maka. Ndio leo unaona katika Uislamu, hata akitokea tajiri milionea, ana pesa zake, anataka kujenga msikiti, atapata sheria ya Mwenyezi Mungu kwa kuelekeza msikiti huo kibla kielekee mahali Mwenyezi Mungu ameelekeza. Hii ndiyo amri ya Mwenyezi Mungu. Jamaa zetu katika ubinadamu, sisi Waislamu, baada ya Mungu kutuamrisha hivyo, misikiti yote duniani inaelekea sehemu moja. Waislamu wote duniani tukisali tunaelekea sehemu moja. Hii ni amri ya Mwenyezi Mungu. Hebu sikiza jamaa zetu sasa katika ubinadamu, 12:5 kitabu cha Kumbukumbu la Torati.
Kumbukumbu la Taurati
Hapa sasa mpazingatie vizuri, 12:5 Kumbukumbu la Torati.
hii inasema 12:5 Kumbukumbu la Taurati, lakini mahali atakapochagua Bwana, inasema lakini mahali atakapochagua Bwana
Ndiyo. Aha. Na rudia tena, lakini mahali atakapopachagua Bwana Mungu wako, ndiyo, aha,
Mungu wenu katika kabila zenu zote
katika kabila zenu zote duniani, ndiyo.
apaweka jina lake,
Tena hapa mahali Mungu akapatunukia zawadi, akakita jina lake maeneo yale. Twende.
maana ni makao yake.
Maana kumbe hapa mahali ni makao yake Mungu. Teremka.
Elekezeni nyuso zenu hapo.
Wafuasi wa kitabu cha Biblia, mahali atakapopachagua Bwana Mungu wenu na akaliweka jina lake pale, maana pale ni mahali pake. Mnaambiwa muelekeze nyuso zenu hapo. Teremka.
Inasema elekezeni nyuso zenu hapo, nawe endeni huko.
Ndiyo, nanyi mnatakiwa muende hapo. Ndiyo.
Inasema pelekeni sadaka zenu,
Teremka. Baada ya kwenda huko, kuna wakati pia mzichukue sadaka zenu mzielekeze maeneo hayo. Ndiyo.
pelekeni sadaka zenu huko za kuteketezwa, na dhabihu zenu na zaka zenu na sadaka ya kununuliwa ya mikono na sadaka ya kuinuliwa ya mikono na nadhira nzuri
Asante. Na dhabihu zenu na zaka zenu na asante, na nadhiri nzuri, ndiyo,
na sadaka zenu za hiari
na sadaka zenu ambazo si za kulazimishwa, ndiyo,
na wazaliwa wa kwanza wa makundi ya ng'ombe na ya kondoo.
ehe, na ya kondoo.
Inasema
Mali imetosha. Kwa hiyo kwa mujibu wa Biblia kuna mahali ambapo amepachagua Bwana Mungu na akaweka jina lake pale. Vile vile Qur'ani ilivyonadi kwamba muelekeze nyuso zenu huko, Biblia nayo inasema muelekeze nyuso zenu huko, nanyi muende huko, mpeleke sadaka zenu huko. Hatujawahi sikia wala kuambiwa kwamba kuna wakati ndugu zetu wa kitabu hiki kuna mahali wanaenda na wanapeleka sadaka zao, hatujawahi. Na kama mnaenda, mnaenda mwezi gani na ni wapi na ni ibada gani mnafanya huko? Narudia tena, ikiwa mnaenda ni wapi kwanza mnaenda? Pili, ibada gani mnaenda kufanya huko na mnaenda mwezi gani? Mfano, sisi Waislamu tuko katika mwezi unaoitwa Zulqaada sasa hivi, mwezi wa 11 katika kalenda ya Kiislamu. Watu wanajiandaa kwa ajili ya safari ya haji. Ikifikia mwezi wa Zulhijja, Waislamu wenye uwezo ni faradhi kwao kwenda katika mji wa Maka kwenda kufanya ibada ya haji. Hii ni ibada ambayo inatangazwa na watu wanaenda Maka kwa ibada ya haji. Wafuasi wa kitabu hiki, mahali alipopachagua Bwana Mungu akaweka jina lake hapo, na hapo ni makao yake. Nyinyi mnatakiwa muende, mnaenda mwezi gani, ibada gani mnafanya na mnaenda wapi? Hapo nimetoka. Hebu Qur'ani sura ya 18 Sura 72 aya yake ya 18. Haraka haraka,
72:18.
72:18 Qur'ani.
72:18 Qur'ani.
Nimepewa dakika 5 sasa, twende.
Inasema Qur'ani ni 72:18.
Aha, 18 ndiyo.
Inasoma kama ilivyoandikwa.
Na leo hujakunywa ile chai yako ya jioni, twende.
Inasema na kwa hakika misikiti yote ni ya Mwenyezi Mungu.
Na kwa hakika, aha, subiri sasa. Mungu anasema kwa hakika misikiti yote ni ya Mungu. Kwa hiyo ukisikia adhana popote, Muislamu anatakiwa aingie katika jengo ambalo ni msikiti, kwenda kufanya ibada ya sala. Qur'an sura 22 aya 78. Haraka haraka, 22:77, twende.
Qur'ani ni 22 77. Nasoma kama ilivyoandikwa.
Nabadilisha wewe, 24:36, haraka,
24:36.
twende.
Nasoma kama ilivyo, inasema 36 inasema hivi: Waonekane kwa kusali nyakati tano.
Aha, ndiyo. Kuna watu Mungu anawanadia kwamba waonekane kwa nyakati tano wakifanya ibada ya sala, na nyakati zilizotajwa hapo ni salatu alfajr, dhuhur, asr, magharib na ishai. Mungu anasema watu wanatakiwa wapatikane kwa nyakati hizi tano wakifanya ibada ya kusali. Teremka.
Inasema waonekane kwa kusali nyakati tano katika nyumba ambazo Mwenyezi Mungu ameamrisha zitukuzwe, na humo litajwa jina lake,
Aha, ndiyo. Na na hapo litajwe jina lake. Wapi huko?
yaani msikiti.
Yaani basi. Kwa hiyo ukiwaona Waislamu kwa nyakati tano ama sala tano wakiingia msikitini, wanaenda kutekeleza ibada ya swala. Sasa Qur'an sura 22, twende hapo 77, nilikuwa nimeacha kipolo hapo. 22:77, haraka haraka.
22
Naambiwa dakika 5 nikaribishe maswali hapo.
22:77.
75 nikuonyeshe kitu haraka.
Inasema enyi mlioamini,
77, Mungu anasema enyi mlioamini, salini, kisha mfanye kitendo cha kurukuu, kisha mfanye kitendo cha sijda, yani kusujudu,
salini, rukuuni, sujuduni na muabuduni Mola wenu,
kisha mfanye ibada, muabuduni Mwenyezi Mungu.
na fanyeni mema ili mpate kufaulu.
Ehe, basi. Kwa hiyo Mungu aliposema misikiti ni nyumba zake, Waislamu tunaenda kutekeleza kitendo cha kusali, na tukifika kuna kurukuu na kusujudu. 6:9 Mathayo,
6:9 kitabu ni cha Mathayo.
twende mbio. Ehe,
Inasema basi nyinyi salini hivi:
subiri sasa. Yesu anafundisha wanafunzi wake, basi ninyi salini hivi. Hapa kuna kitendo Yesu anawafundisha wanafunzi wake namna ya kusali. Basi ninyi salini hivi. Tusali aje? Baada ya kuonyesha, teremka chini, ndiyo.
Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni.
Asante. Hapa ni maombi, ndiyo. Ehe, asante. Hapa duniani kama huko mbinguni. Subiri. Kwa hiyo kuna mapenzi ya Mungu ambayo yanatakiwa yatimizwe hapa duniani, kisha mapenzi hayo yaende tena yakatimizwe mbinguni. Lakini Yesu anaambia salini hivi. Haijawahi tokea tukawaona jamaa zetu wafuasi wa kitabu hiki namna vile wanasali, haijawahi. Na kama nadanganya maneno haya, Waislamu mkono juu, Waislamu nyosha mkono Muislamu. Ehe, nataka niyathibitishe maneno haya ili hiki ni kitengo Allah anazungumza tena, anazungumza na watu wateule, anasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini fanyeni nini?
Salini,
Inapofikia hatua ya kusali, ndiyo mfanye kitu kinaitwa rukuu.
rukuuni,
Rukuu maana yake ni kuyakamata magoti yetu, ndiyo.
sujuduni.
Baada ya kurukuu, tuweke paji la uso katika ardhi. Hii ndio inaitwa kusujudu. Umeona ndugu yangu?
Na viatu.
Umeona?
Waislamu vile tuna sali 6:9 Mathayo, Yesu anasema basi ninyi salini hivi, si ni kweli?
Ndivyo. Ndivyo.
Kumbe na nyinyi husali, mnasali aje?
Ndivyo.
Hadharani leo. Huu ni mkutano wa kufundishana, watu wapate faida. Onyesha watu vile watu wanasali.
Kusali tu unasali mahali popote tu.
Asante sana. Hata sisi Waislamu huwa tunasali mahali popote. Mtume anasema ardhi yote hii ni Allah. Popote pale inapofikia wakati wa kusali, mtu anatakiwa asali. Sasa ili usali, unasali aje?
Kwa sisi Wakristo waweza simama ama waweza piga chini magoti.
Si unaona sasa? Kwa hiyo Yesu alipofundisha watu wasali, waweze ukaamua ukasimama ama ukapiga nini? Magoti, sio?
Ndivyo.
Hebu mpe hiyo kwanza. Hebu kitabu cha Kutoka 34:8, tusikize kitabu kinasemaje.
Kitabu ni cha Kutoka 34:8 inasema, Musa akafanya haraka anayo.
Ndiyo, ndiyo. Ehe. Musa, hebu mpe maiki. Wewe unamkubali Nabii Musa kabisa?
Ndivyo. Ndivyo.
Akafanya karaka. Karaka maana yake ni kurukuu. Musa naye akafanya karaka. Ehe. Ndiyo.
Musa akafanya haraka
Ehe. Musa akafanya karaka.
akainamisha kichwa chake
Musa naye anainamisha kichwa chake, ehe, hata nchi akasujudu.
hata nchi akasujudu.
Mpe maiki.
Anayo.
Kitabu gani hicho?
Kutoka
Kutoka iko kwa Qur'ani.
kwa Biblia.
Biblia inasema Musa akafanyaje?
Akasujudu.
Akainamisha kichwa chake akafanyaje?
Akasujudu.
Wewe huwa unasujudu?
La.
La. 22:9 Ufunuo.
Ufunuo wa Yohana wa Zebedayo.
Leo nataka kuangalia Waislamu na kitabu chao cha Qur'ani na ndugu zetu wa Kristo na kitabu chao cha Biblia, wakina nani wanapata kitabu chao? Twende.
Inasema, naye akaniambia, angalia usifanye hivi, mimi ni mjoli wako na wa ndugu zako manabii na wale washikao maneno ya kitabu hiki.
Ndiyo. Naye akaniambia, ndiyo, ehe, ndiyo. Mpe sasa.
Anayo.
Unaishika Biblia vile ilivyo?
Ndivyo.
Unakubaliana nayo?
Ndivyo.
Hebu tuende. Ehe,
Na wale washikao maneno ya kitabu hiki msujudie Mungu.
wafanyeje? Mpe sasa.
Anayo.
Ikiwa unashika maneno ya kitabu cha Biblia, itabidi ufanyeje?
Usujudu.
Na kusujudu ni kufanyaje?
La kichwa chini.
Ushawaifanya hivyo?
La hasha.
Waislamu mkono juu. Waislamu, mashallah, teremsheni. Mimi nataka kujua ujumbe huu unawafikia kila watu.
Usujudu.
Hivi leo ukiwa unasujudu watu wakukute umeweka paji la uso chini, watu watajua ushakuwa dini gani wewe?
Muislamu.
Kumbe Biblia inakupa usia uwe nani
Muislamu.
wakati gani?
Wa kusali.
Wakati wa kusali. Sio wakati wa kusali ni wewe Muislamu. Kwa hiyo Muislamu ikiwa unasali wewe Muislamu, ukishamaliza sala
Baki Mkristo.
huyu anatisha kama njaa, wewe unatisha kama njaa. Hebu Qur'an sura ya 5 yake ya 6 5:6, haraka haraka. Anasema hii wakati wa kusali tu wewe baki Muislamu, lakini baada ya asalamu alaykum wa rahmatullah, assalamu alaykum wa rahmatullah, ukiwa nje wewe fanya mambo yako. Twende 5:6 Qur'ani haraka haraka.
Al-Maida 5:6 inasema, enyi mlioamini,
Aha. Mungu anawaita watu wake tena kwa mara nyingine, enyi mlioamini, ndiyo
mnaposimama ili mkasali,
mkitaka kutekeleza kitendo cha kusali fanyeni nini?
basi osheni nyuso zenu na mikono yenu mpaka vifundoni, na pakeni vichwa vyenu na osheni miguu yenu mpaka vifundoni.
Moja, mbili, asante. Ehe, na ehe, mpe tena.
Anayo.
Ushawaiona Waislamu wakishika maji
Ndivyo.
wakitaka kutawadha?
Ndivyo.
Kuna viungo hapo vimetajwa, umevisikia?
Ndivyo.
Hapa ni amri ya Mungu. Muislamu hawezi kufanya ibada ya sala Mpaka apitishe maji katika viungo. Na ikiwa Muislamu huyu ako na maradhi, kuna vitu vinatumika kutayamam, lakini huwezi ukasema mimi naswali hivyo hivyo, huwezi. Ndio unaona misikiti yote imetengwa eneo maalum likawekwa maji kwa ajili ya kutawadha. Sawa ndugu yangu?
Ndivyo.
Hebu 13:5 sasa Yohana, haraka haraka. 13:5, ungekuwa ushafika haya maeneo.
13:5 kitabu ni cha Yohana.
Ndio.
Inasema, nasoma kama ilivyoandikwa.
Aha.
Inasema hivi: kisha akatia maji katika bakuli,
Naam. Yesu akayachukua maji akayamimina katika bakuli. Ndiyo.
akaanza kuwatawadha wanafunzi miguu.
Hebu mpe maiki.
Anayo.
Yesu anawafanyaje wanafunzi wake?
Wanaotawadha.
Akatia maji katika bakuli,
Yesu akatia maji katika bakuli. Teremka.
akaanza kuwatawadha wanafunzi miguu.
Hebu mpe sasa maiki.
Anayo.
Kaka, ushawahi kutawadha wewe maisha yako?
Hapana.
Na kitabu gani kinakuambia kutawadha?
Biblia.
Sasa kati ya Uislamu na Qur'ani yao na Wakristo na Biblia yao, akina nani wanafuata kitabu chao? Weka wazi tu, kuangaliana leo hamna. Weka wazi tu, Qur'ani imefundisha namna ya kutawadha, na ndio maana msikitini linatengwa eneo maalum kwa ajili ya watu kufanya kitendo cha kutawadha. Biblia nayo inawaambia ninyi mtawadhe, nayo unasema hata siku moja hujawahi tawadha. Hebu msikize za Yesu anasema nini, twende.
Inasema kisha akatia maji katika bakuli, akaanza kuwatawadha wanafunzi miguu na kuifuta kwa kile kitambaa alichojifunga.
Aha. Asante. Ndiyo.
Hivyo iwaja Simioni Petro.
Hivyo iwaja kwa Simioni Petro, ndiyo.
Huyo akamwambia, Bwana, wewe wanitawadha miguu mimi?
Na aha. Simioni akawa mkaidi, akamwambia Yesu, Bwana, wewe unataka kunitawadha miguu yangu mimi? Ndiyo.
Yesu akajibu akamwambia,
Yesu akamjibu Simioni akamwambia nini?
nifanyalo wewe
Ninachotaka kukufanyia wewe Simioni huna taarifa nacho kwa wakati huu.
hujui sasa,
Ndiyo.
lakini utalifahamu baadaye.
Baada ya kukufanyia kitendo hiki, faida yake utakuja kuijua baadaye. Teremka.
Petro akamwambia, wewe hunitawadhi miguu kamwe.
Ndiyo. Petro akawa mkaidi, akamwambia Yesu, wewe Yesu, mimi hutoweza kunitawadha mimi miguu yangu kamwe. Ndiyo.
Yesu akamwambia,
Yesu alipoona Simioni amekuwa mkaidi, Yesu akaweka sura ya kazi kuonyesha kwamba yeye ndiyo mwalimu na kile anachotaka kukifanya Yesu kiko na manufaa makubwa zaidi. Mbona Simioni unakuwa mkaidi? Yesu akaweka sura ya kazi, akamwambiaje? Twende.
Yesu akamwambia, kama nisipokutawadha
Nini? Ikiwa nisipokufanyia kitendo cha kutawadha, mpe sasa.
huna shirika nami. Anayo.
Unataka ushirika na Bwana Yesu, itabidi ufanyeje?
Ndiyo. Tawadha.
Asante sana, maliza. Ehe,
Inasema Yesu akamwambia, kama sitakutawadha huna shirika nami.
ndio. Na ehe, asante.
Simoni Petro akamwambia,
Simioni Petro baada ya kujua sasa Yesu amekubali kumfanyia kitendo, akatamka maneno Simioni akamwambia Yesu, akamwambiaje?
Bwana, si miguu yangu tu,
Bwana, anasema Simioni sasa, mwalimu, sio miguu yangu peke yake, hapana, na nini?
hata na mikono yangu
Kisha na mikono, kama Qur'ani vile inafundisha kwamba kuna kutawaza mikono mpaka vifundoni, ndiyo.
na kichwa changu pia.
Kisha utanipaka maji pia kichwani, kama Uislamu vile unafundisha, ndiyo.
Yesu akamwambia, yeye aliyekwisha kuoga
Yesu akamwambia, ikiwa umekwisha kumaliza kazi ya kuoga,
hana haja ile ya kutawadha miguu.
haja yako sasa ni kuja kuitawadha miguu. Mpe sasa.
Anayo.
Kati ya Waislamu na Wakristo wakina nani hutawadha?
Waislamu.
Je, vitabu hivi viwili Vimetufundisha namna ya kutawadha.
Ndivyo.
Ushawaitawadha?
La.
La. Mpe tena huyo. Waislamu mkono juu. Watu wamepunguka. Dada niwasalimie nyinyi wawili. Ilikuwa safari ya kwenda. Anamvuta mwenzake sasa. Sasa ndugu yangu, kwa mujibu wa Uislamu, sisi huwa tunafuata kitabu chetu 100%. Yale yaliyoko ndani ya Qur'ani huwa tunayafuata. Yale yaliyokuwa ndani ya Qur'ani huwa tunayafuata. Sisi hatuwezi sema hili ni la fulani. Yote yaliyokuwa katika Uislamu, katika Qur'ani, yote tunayafuata. Hebu mpe maiki tena. Uko na swali la kuweza kutuuliza kakangu? Lolote la dini?
Sina.
Huna swali kabisa?
Ndivyo. Sina.
Kweli? Dada yangu, wewe nikusalimie. Nikusalimie dada mwenye mfuko wako. Salamu tu peke yake. Kuja tu nisalimie. Na kuomba kwa ajili ya mkutano, salamu tu. Sasa kakaangu, nikuulize swali dogo.
Uliza.
Yesu unamkubali kama nani kwako?
Namkubali kama mwana wa Mungu.
Yesu ni mwana wa Mungu.
Ndivyo.
Mungu ana mtoto? Wewe uko naye mtoto?
Ndivyo.
Wangapi siku hizi? Uko na watoto wangapi siku hizi?
Mmoja tu.
Mmoja tu. Na Mungu ako na wangapi? Yaani wewe uko na mmoja, Mungu naye ako na wangapi?
Ninayemjua mimi ni Yesu.
Ni maana mmoja.
Ndivyo.
Kwa hiyo wewe na Mungu ngoma draw. Eleza tu watu kwa sababu Mungu ako na mmoja na wewe mmoja. Una mpango wa kuongeza?
Naweza.
Ukiongeza si utakuwa umemzidi Mungu? Kwa sababu kama uko na mmoja, Mungu mmoja. Sasa ukiongeza wa pili, tayari uko na wawili, Mungu ako na ngapi?
Kwenye Biblia imeandikwa nendeni mkajaze dunia, so naweza zaa hata 10.
Kwa hiyo kumbe wewe unaweza zaa.
Ndivyo.
Mungu naye anaweza zaa. Ikiwa wewe unazaa, Mungu naye huzaa?
Hapana.
Mungu hazai. Sasa iweje Mungu awe na mtoto wakati hazai? Hebu Qur'ani sura ya 42 yake 49. 42 49 Qur'ani.
42 49.
49. Haraka haraka.
42 49 inasema.
Qur'ani ndio.
Inasoma kama ilivyoandikwa.
Aha.
42 49.
Qur'ani Ndio.
Inasema hivi. Ufalme wa mbingu na ardhi ni wa Mwenyezi Mungu.
Aha. Ufalme wa mbingu na ardhi ni wake Mwenyezi Mungu, ndio.
Anaumba apendavyo.
Aha.
Anampa amtakaye watoto wa kike.
Aha. Mpe kwanza.
Anayo.
Wewe si umepata mtoto?
Ndivyo.
Wa kike wa kiume?
Wa kiume.
Aliyemuumba huyu mtoto nani?
Mungu.
Kumbe kazi ya Mungu, miongoni mwa kazi zake ni kuumba.
Ndivyo.
Hii ya kuzaa ni yake?
Hapana.
Mbona mnasema Mungu ako na mtoto? Mpendelee, twende. Ehe.
Inasema anampa amtakaye watoto wa kike na anampa amtakaye watoto wa kiume.
Ehe. Teremka.
Inasema au huwachanganya
Ndio. Au Mungu anaweza akawachanganya watoto wa kiume na wa kike kwa mtu mmoja, kama mimi nishachanganyiwa hivyo.
watoto wa kiume na wa kike kwa mtu mmoja,
Twende.
Na humfanya tasa
Na humfanya mwanamke asipate mtoto akiwa Mungu amependa kwamba huyu hatozaa.
amtakaye,
Ndio.
Hakika yeye ni mjuzi muweza anayo.
Hakika ya Mwenyezi Mungu Aha. Awa kila kitu mpe. Kazi ya Mungu ni kuumba, si kuzaa. Sawa ndugu yangu?
Ndivyo.
Ushawahi sikia Mungu ameenda Pumwani? Ushawahi sikia?
Hata sijaimuona.
Hujawahi muona. Kazi yake si kuzaa bana. Viumbe ndio wanazaliwa, viumbe ndio wanazaana. Mfano wewe umepata kijana jembe, sio? Ukipata dume, baadaye wewe nguvu zikukuishia, kijana anachapa kazi, anakulisha baba yake mzazi, si kweli?
Ndivyo.
Mungu hahitaji.
Mungu hazeeki. Mungu hahitaji msaada wa viumbe. Azae mtoto amfanyie nini? Isaia 44:24, haraka haraka. Hawezi Mungu kuwa na mtoto. Hii itikadi ya kusema Mungu ana mtoto, hii ni kauli mbaya, Mungu anaikasirikia. Twende
24 40 44 24.
Isaia. Ehe,
Sema Bwana mkombozi wako,
Mungu ndiyo mkombozi watu.
yeye aliyekuumba tumboni anayo.
Mpe sasa. Kumbe kazi ya Mungu ni kuwaumba viumbe wapi?
Tumboni.
Kwa hiyo ukimwona kiumbe kakaa tumboni, kaumbwa na nani?
Mwenyezi Mungu.
Baada ya kukaa tumboni, huyu kiumbe ndio atazaa, sio Mungu. Na kiumbe akizaa mtoto hawi wa Mungu, itakuwa ni wa kiumbe. Mfano, Yesu sikakaa tumboni mwa Mariamu.
Ndivyo.
Baada ya kuzaliwa Yesu, aliyezaa ni Mungu ama ni Mariamu?
Mariamu.
Mtoto ni wa nani? Baada ya Mariamu kuzaa, mtoto ni wa nani?
Mariamu.
Safi kabisa. Hii itikadi ya kusema Mungu ako na mtoto, hii itikadi nani anaifundisha itikadi hii? Nani anaamini Mungu ako na mtoto? Mkono juu. Anayeamini fundisho hilo, ikiwa unaamini nyosha mkono. Mashallah, watu wanatuelewa kwamba kumbe hili fundisho si la kweli. Sasa hebu msikie Mungu alivyokuwa mkali na fundisho hili. Mungu aliweka sura ya kazi baada ya watu kupindukia mipaka na kudai Mungu ako na mtoto. Mungu ako na hasira sana na tukio hili. Hebu Qur'an sura ya 19 aya yake ya 88. Msikize muumbaji anasemaje juu ya mpango huo. Sura ya 19 aya ya 88.
19:88 inasema, na makafiri husema Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema amejifanyia mtoto anayo.
Ndiyo. Ehe. Naam. Ehe. Sasa kuna watu wanasema kwamba Mungu ako na nani?
Mtoto.
Mungu amewaita nani hao?
Makafiri.
Usiseme hivyo. Usijaribu kutamka kauli kwamba Mungu ako na mtoto. Utajiweka katika sifa mbaya. Tena sifa hii si sifa nzuri. Mpe aone vizuri. Ehe. Angalia tu mwenyewe ama soma mwenyewe. Ndiyo. Soma tu na maiki. Inasemaje?
Inasema, na makafiri husema Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema amejifanyia mtoto anayo.
Ndiyo. Ehe. Naam. Ndiyo. Mpe tena. Umesikiza aya ya Qur'ani?
Nimesikiza.
Kuna watu wanasema Mungu ako na nini?
Mtoto.
Mungu amewavisha sifa gani?
Lakini sijaamini kama ni Mwenyezi Mungu sema.
Huamini kama ni Mwenyezi Mungu?
No, wamesema na makafiri husema
Kwani wewe ulipokaa hapo ulisema Mungu ako na nani?
mtoto.
Wanasema ama hawasemi?
Ninachokitaka kukiona ni Mwenyezi Mungu kasema.
Mwenyezi Mungu ndio amesema hivyo.
Oh, hakuna.
Kwani nani amesema hapo? Hebu rudia haya. Ama uweke swali vizuri. Hebu rudia tena.
Unajua kwenye Qur'ani imeandikwa na makafiri husema.
Ndio.
So kinachoongelewa hapa ni makafiri, lakini nataka kusikia Mwenyezi Mungu akasema sina mtoto, imeandikwa.
Mungu anasema sina mtoto.
Yeah.
Hebu Qur'ani sura ya 112 aya ya kwanza, ya pili, ya tatu. Mungu aseme kama hana mtoto. Twende.
Anataka Mungu mwenyewe
Mwenyewe atamke. Sasa hiyo ni kazi kwetu sisi hapa, hamna kazi bwana.
Inasema sema,
Kama kuchukua dawa ya mswaki Colgate na kupiga meno mswaki mara moja. Twende.
inasema sema, wewe Mwenyezi Mungu, sema wewe Mwenyezi Mungu ni Mungu mmoja tu.
Ndio. Rudia tena. Ehe. Ndio. Teremka.
Mwenyezi Mungu ndiye anayestahili kukusudiwa na viumbe vyake vyote kwa kuabudiwa na kuombwa na kutegemewa.
Ndio. Ehe. Na maliza.
Hakuzaa.
Mungu hakufanyaje?
Hakuzaa.
Ana mtoto huyo? Kwa kusema hakuzaa, ako naye mtoto.
Sawa, wacha basi nikubali.
Tusiweke sawa kama hujakubali. Wewe ulikuwa unataka mahali Mungu aseme sina nini?
Mtoto.
Hapo anasema hakufanyaje?
Hakuzaa.
Anaye mtoto?
La.
Hana mtoto. Kwa hiyo kuanzia leo umekubali na kauli ya Mungu kwamba hana nini?
Hapo
Nani sasa? Tufagie hapo, usikize hasira ya Mungu sasa kwa tamko hilo. Twende.
Inasema na makafiri husema, Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema amejifanyia mtoto.
Ndiyo. Sasa wewe unasema Mungu ako na nani?
Anayo.
Mtoto.
Mungu anasema wanaosema hivyo ni watu gani?
Makafiri.
Endelea sasa, twende.
Bila shaka mmeleta jambo lichukizalo kabisa.
Bila shaka Mpe jambo hilo Mungu analifurahia,
Anayo.
Nasema analichukia.
Analichukia. Teremka sasa. Ehe.
Inasema bila shaka mmeleta jambo lichukizalo kabisa, kwa kusema hivyo
Ndiyo. Bila shaka na kwa kusema kuwa Mungu ako na mtoto, ndiyo
zinakaribia mbingu kutatuka.
Mungu anasema kwa hasira, hizi mbingu tunazoziona juu, kwa tamko lako moja tu la kusema Mungu ana mtoto, hizi mbingu ingekuwa sio huruma ya Mwenyezi Mungu zingekatika vipande hizi, zingetatuka kwa tamko hilo la kusema Mungu ako na nini? Na mtoto. Teremka.
Inasema zinakaribia mbingu kutatuka kwa tamka hilo, na ardhi kupasuka,
Ehe. Kwa tamko hilo, ndiyo, na hii ardhi tuliyokanyaga kupasuka, ndiyo,
na milima kuanguka,
na milima kuanguka, ndiyo,
ikakatika vipande vipande.
Ehe.
Kwa kule kudai,
Kwa kule kudai kwenu,
Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ana mtoto.
Sasa umesikia hasira ya Mungu
Anayo.
Umesikia?
kwa tamko gani?
Hilo la kusema Mungu ana mtoto.
Unakubali Mungu ako na mtoto?
Hiyo ni Qurani, nataka unihakikishie kwenye Biblia.
Kwamba kwa Biblia Mungu hana mtoto?
Ndivyo.
Mpe huyo kitabu cha Yohana 1:49.
Yohana ni 1:49.
Twende haraka haraka. 1:49 Yohana. Mungu hana mtoto bali.
Inasema Filipo akamwambia Nathanieli, Filipo akamwona Nathanieli, akamwambia Tumemuona yeye aliyeandikwa katika Torati ya Musa na manabii, Yesu, Yesu mwana wa Yusufu.
Ndiyo. Ndiyo. Nini? Twende. Yesu, ndiyo, Mpe.
Anayo.
Yesu mwana wa nani huyo?
Yusufu.
Imeandikwa mwana wa Mungu hapo. Umeiona hiyo? Yaani wewe katika maisha yako hiyo andiko ushaikumbana nalo? Sema tu kweli, ambia watu. Kumbe Yesu baba yake nani?
Yusufu.
Sio nani?
Lakini
Hii lakini hii ndio makanisa kila siku yanafunguliwa mengi. Kukosa hii lakini, kanisa lingekuwa hili moja tu, watu wakaabudu hapo. Lakini leo unasikia Makenzi anala kwake kwa sababu ya hii lakini hii. Yesu mtoto wa nani hapo?
Wa Yohana.
Ah, rudia tena.
Wa Yusufu.
Wa Yusufu. Kumbe Yesu baba yake nani?
Yusufu.
Sio nani?
Yesu ni mwana wa Mungu.
Ni mwana wa Mungu sasa.
Baba yake mlezi.
Ndio, baba yake Kwa hiyo kumbe Mungu anazaa.
mlezi.
Si unaona hata akili ya kibinadamu inakataa. Mungu huzaa. Nani ana itikadi kwamba Mungu ako na mtoto hapo? Nyosha mkono. Tusione mtu mmoja tu. Si unaona wenzako wote wamekubali hapo. Kwa mafundisho hayo washakubali. Yuko kuja.
Wanaogopa.
Ah, kuja. Si unaona? Kama unakubali kuja, kalie cheki kiti hapo. Mmoja tu peke yake, naye ana dakika za mwisho tu za kukubali. Akikaa hapo amalize dakika 5 ashaitikia. Yesu babake nani kwa mujibu wa Biblia? Nani ako na andiko kwamba Mungu ako na mtoto? Nyosha mkono. Si unaona wametulia hapo? Mungu hana mtoto. Kazi ya Mungu si kuzaa, kazi ya Mungu ni kuumba. Sasa nataka unisaidie. Mimi najua wewe ni mwerevu na umesoma. Yesu ako na mama?
Ndivyo.
Ako na baba?
Ndiyo.
Mama yake Yesu anaitwa nani?
Mariamu.
Baba yake anaitwa nani? Si unaona? Yaani kuna vitu akili ya kibinadamu inaenda, akili inafika mahali inasema huku mbele nitakufuru. Akili yenyewe inakataa kwamba huku ninakoenda huku najiingiza katika moto wa Mwenyezi Mungu. Narudia tena, Yesu ako na mama?
Ndivyo.
Anaitwa nani?
Mariamu.
Yesu ako na baba?
Ndivyo.
Anaitwa nani? Unaona, akili inakataa.
Huwezi kubali akili. Kuna vitu akili inafikia hatua inasema hapana, huku mbele ninakoenda ni kubaya zaidi. Ndio Mungu tunasema sisi hana mtoto. Mungu ni lam yalid wala yulad wala yakul lahu kufuwan ahad. Mungu hakuzaa wala Mungu hakuzaliwa wala Mungu hafananishwi na kiumbe chochote. Hivi Yesu akimwona Mariamu anamuita nani?
Mama.
Yesu akimwona Mungu anamuita nani?
Baba.
Kwa hiyo Yesu babake nani? Unaona?
Nachoamini mimi Yesu ni mwana wa Mungu. So
Hebu twende vizuri, tunataka utufundishe na watu wanakusikia. Umesema Yesu ako na babake anaitwa nani?
Sawa, Yusufu.
Yusufu. Kwa hiyo Yesu babake nani? Chukua maiki. Waislamu mkono juu. Huyo ameelewa. Na usishangae siku mbili akamwona imamu akamwambia mahali imefikia, nataka sasa unitamkishe shahada na mimi niwe Muislamu. Nataka nisalimie kaka mwenye sweta huyu. Kuja kaka nisalimie wewe, kuja nisalimie. Wewe umekaa vizuri sana na sweta yako hii. Tena kiatu umeivaa iko smart kabisa. Wanakuita nani kaka?
Naitwa Robert.
Robert, si unaona watu hao? Huyu anakaa ameokoka kabisa. Ukimwangalia tu unajua ameokoka. Huyu kaka alikusalimia. Wewe huwa tunakuwa pamoja. Wewe mwenye kofia kuja. Wewe usirudi nyuma, mimi nakujua sana. Huyu wewe tukiwa na mkutano hapa unakuwa umejaajaa hapa. Leo vipi? Watu leo wanakuwa waoga waoga nini? Haya, wewe mwenye kofia pia kuja nisalimie. Wewe namna hiyo. Watu wajenga bana wakarimu. Siku hizi mmekuwaje bana? Tuko wengi sana. Hebu kalieni ile kiti. Mimi naona mmetosha hapo. Hebu twende na mtu wa kwanza hapo maiki. Mpe kaka huyo. Unasema unaitwa nani kaka?
Naitwa Robert.
Robert. Robert, karibu sana katika mkutano wetu.
Asante.
Huu ni mkutano wa mafundisho tu. Tunafundishana maneno ya Mwenyezi Mungu. Kuna kitu hao Waislamu wote, sio kwamba mimi nimesoma kualiko. Yaani katika watu ambao hawakusoma ni mimi. Lakini leo nina bahati ya kupewa maiki tu basi. Lakini wasomi wametulia kule. Sawa ndugu yangu?
Kweli.
Kwa hiyo jisikie kwanza uko nyumbani, ni mkutano wa amani bila kukutukana wala kutukana dini yako. Na hatukuja hapa kusilimisha watu. Tumekuja watu kueleza hii ni ukweli ili mtu mwenyewe aamue kufuata ama kukataa. Na ikiwa tutazungumza maneno ambayo yatamuudhi mtu, mtu asikasirike, ni sisi tumezungumza. Kwa hiyo tunaomba tuzungumze, tufanye mkutano wa amani, mkutano wa heshima, mkutano wa kufundishana. Sawa ndugu yangu?
Kweli.
Bwana, unashiriki kanisa gani wewe?
Nashiriki katika Holy Spirit Community Church.
Hilo hilo eh?
Kweli.
Asante sana. Hebu mpe kaka mwingine nimsalimie. Kaka unaitwa nani?
Okay, mimi naitwa Patrick.
Patrick, vaa kofia yako tu. Vaa tu kofia. Wala usiwe na wasiwasi.
Haina shida.
Haina shida.
Haina shida.
Kwa hiyo unaheshimu mkutano.
Ah, ni shida.
Asante sana. Unaitwa Patrick.
Yeah.
Muislamu wewe?
Ah, mimi si Muislamu.
Si Muislamu.
Mimi ni Mkristo.
Dini gani bwana? Dini yako ni?
Dini yangu ni ya kiroho.
Ya kiroho.
Yeah.
Asante. Haiko kwa mwili hiyo. Maana hii yako mpya. Kwa roho tu.
Yeah.
Kwa mwili?
Kwa mwili ni kidogo, Yeah.
lakini nyingi iko kwa roho. Hebu mpe kaka wa mwisho naye tusikie. Maana hiyo nayo kali. Wanakuita nani siku hizi kaka?
Naitwa Enoch Mboya.
Enoch. Asante. Karibu sana katika mkutano. Wewe umesikiaje mafundisho ya Enoch ya Kiislamu?
Yako mazuri.
Yako mazuri. Asante sana. Unashiriki kanisa gani siku hizi?
Siku hizi wanga siendagi.
Huendaje? Hata usiende. Maana mimi nilikuwa naona kama uko kwa Makenzi vile.
Hapana.
Hujaenda huko? Hebu enda kwa Makenzi uone. Tukuhesabie siku za kuishi. Baada ya siku kadhaa ni inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kwa hiyo siku hizi sasa uendi kanisa. Lakini hii kiti wewe ushaikalia Enoch, si kweli? Tukifanya mikutano hapa.
Nasimama
Unasimama hapa. Sasa hii ni athari labda umepata baada ya kusikiliza mafundisho ya Kiislamu, ukasema basi kama Yesu mwenyewe hajawahi enda kanisani, mimi naenda kufanya nini huko? Watu siku hizi wanakimbia kanisani, wengi wanakimbilia msikitini, na wale ambao wanasema msikitini hatuendi, basi hata kanisa wanakataa, kama Enoch, si ni kweli?
Unataka kwenda Shakahola? Unaona sasa. Sasa nini kinakufanya wewe uende kanisani siku hizi?
Roho haijaniongoza hivyo.
Roho haijakuambia kabisa usiende kanisa. Hebu nikupe nafasi ya kuuliza swali. Uko na swali lolote la kutuuliza ndugu yangu? Huna swali. Sasa mimi nakushauri kitu kimoja. Kanisani unaweza usiende sasa, tulia hapo hapo. Lakini tafuta nyumba ya ibada ambayo manabii walienda kuabudu kwenye nyumba hiyo. Ukishaipata hiyo nyumba, basi nenda kaabudu katika nyumba hiyo. Sawa ndugu yangu? 14:6 Luka. Twende haraka haraka.
14.
6 Luka.
14:6.
Ehe.
Kitabu ni cha Luka.
Ndiyo, 6:14.
4:10.
4:16 Luka.
Inasema akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Ehe. Asante. Siku ya ibada na Hebu mpe.
Anaye.
Unajua ni nani huyo? Hujajua ni nani? Nenda 14 hapo hapo juu.
Inasema Yesu akarudi kwa nguvu za Roho.
Ndiyo. Mpe sasa. Nani huyo?
Yesu.
Yesu akarudi kwa nguvu za Roho. Nenda hiyo hiyo 14. Twende.
Inasema akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi
Aha. Ndiyo. Na siku ya ibada akaingia katika sinagogi Mpe sasa.
kama ilivyokuwa desturi yake. Anaye.
Kumbe siku ya ibada Yesu ako na nyumba maalum anaenda kufanyia ibada, si ni kweli? Ongea na maiki. Hiyo nyumba inaitwaje?
Yerusalemu.
Rudia tena. Ehe. Twende.
Akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato
Ndiyo. Asante. Siku ya kufanya ibada
akaingia katika sinagogi.
Mpe.
Anaye.
Siku ya ibada Yesu anaingia kwenye nyumba gani?
Sinagogi.
Kufanya nini?
Ibada.
Kufanya ibada. Kumbe Yesu ako na nyumba maalum anafanyia ibada, inaitwa nini?
Sinagogi.
Ushawahi kujua sinagogi ni nyumba gani?
Ni pale mbele kupita.
Anasema haijui. Hebu muonyeshe maana ya sinagogi. Maana ya neno sinagogi maana yake nini? Ndio.
Sinagogi.
Ehe.
Sinagogi.
Na Ehe.
Sinagogi. Msikiti wa Wayahudi.
Eh. Mpe sasa.
Anaye.
Kumbe Yesu siku ya ibada anaingia kwenye nyumba gani?
Sinagogi.
Ambayo ni nini?
Msikiti.
Kwa hiyo Yesu wapi?
Msikiti.
Wakristo wapi?
Kanisani.
Kanisani. Uko tayari kumfuata Yesu?
Ndio.
Umfuate wapi?
Sinagogi.
Ambayo ni nini?
Msikiti.
Uko tayari kumfuata Yesu msikitini?
Ndio.
Kwa hiari yako?
Ndio.
Yaani uko tayari kuwa Muislamu?
Ndio.
Ah, sijasikia. Narudia tena na watu watusikilize. Uko tayari kujiunga na dini ya Kiislamu uende ukafanye ibada katika nyumba ambayo Yesu alifanyia ibada kwa sasa hivi? Waislamu takbir! Asante sana. Sasa ndugu yangu, kuingia katika Uislamu ni maneno tu, na jana niliyafundisha maneno hayo hapa, na leo nataka tuyatamke maneno hayo, na baada ya kuyatamka maneno tayari ushakuwa Muislamu. Sawa ndugu yangu, hebu shika maiki na mkono wa kulia vile umeshika, shika na mkono wa kushoto, kisha nyosha kidole chako juu kimoja, kisha tutamke sasa maneno. Sawa ndugu yangu, sema bismi lahi rahmani rahim ash hadu an la ilaha illa Allahu wa ashhadu anna Muhammad Rasulullahi.
Bismi Lahi Rahmani Rahim Ash Hadu An La La Illa Lahu Wa Ashhadu Anna Muhammad Rasulullahi.
Teremsha kidole chako. Waislamu, kuna chansi hapa tunaichezea. Mtu akitamka shahada, mtu anaingia katika Uislamu, Allah amezifungua mbingu. Nani mwenye hitaji ya Hata hatuko huyo anaingia katika Uislamu. Ni wakati wetu sisi wa kumwelekea Mwenyezi Mungu kwa dua. Allah anasema baada ya audhu billahi minashaitani rajim, bismillahi rahmani rahim, idha jaa nasrullahi wal fathu wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfiruhu innahu kana tawwaba. Tumwelekee Mwenyezi Mungu kwa dua. Mwenyezi Mungu naye akakufanyia hitaji lako. Asante sana ndugu yangu, hapo tayari ushatamka kwa herufi za Kiarabu. Nataka tuzitamke herufi hizi kwa Kiswahili ili watu waweze kujua nini umekitamka. Sawa ndugu yangu, Kiswahili chake inasema hivi: sema nakiri kwa moyo, Nakiri kwa moyo, Natamka kwa ulimi wangu
Nakiri kwa moyo. Nakiri kwa moyo. Natamka kwa ulimi wangu ya kwamba hapana mola apasaye
ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja tu.
kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja tu.
Nakiri kwa moyo wangu, Natamka tena kwa ulimi wangu
Nakiri kwa moyo wangu. Natamka tena kwa ulimi wangu ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Nimekiri na kuamini.
Nimekiri Na kuamini.
Ee Mwenyezi Mungu, niongoze katika dini yako, dini ya haki, dini ya Kiislamu.
Ee Mwenyezi Mungu, niongoze katika dini yako, dini ya haki, Dini ya Kiislamu.
Kwa hapo ndugu yangu tayari umekwisha kuwa Muislamu, na ni tofauti kubwa sana baina yako na mimi na hao nawaona hao. Mtu akiingia katika Uislamu, Mungu kashamfutia madhambi yake yote yale ulikuwa umeyatenda wakati si Muislamu, Mungu kesha kusamehe. Sasa unafungua ukurasa mpya wa kutengeneza maisha yako, umekuwa kiumbe kipya. Kilichobaki sasa 62:2 Isaia, hicho ndio kilichobaki. Haraka haraka,
62:2 Isaya inasema, Mataifa wataiona haki yako,
teremka. Ehe. Na mataifa yataiona haki yako, ndiyo,
na wafalme watauona utukufu wako,
na wafalme watauona utukufu wako. Teremka.
Nawe
Nawe
utaitwa Jina jipya.
nini? Ehe, Mpe sasa.
Anayo.
Baada ya kuwa na dini safi, dini ya Allah, dini ambayo iko na radhi za Mwenyezi Mungu, sasa unapata chombo kingine kipya kinaitwa jina. Jina gani umependa kuitwa katika majina ya Kiislamu? Ile jina ukiitwa unapata utulivu katika nafsi yako. Katika majina ya Kiislamu unachagua jina gani?
Abdi.
Abdi, lakini tutaiongeza kidogo hii Abdi. Kuna Abdurrahmani, mja wa Mwenyezi Mungu, kuna Abdurrahmani, kuna Abdurrazak, Abdul Fataha, Abdul Majid, Abdullah. Jina gani? Tuongeza kidogo hapo kitu.
Abdulkarim.
Abdurrahman.
Abdurrahmani, mja wa Allah, mja wa Allah, Abdurrahmani.
Bayo.
Asante sana Abdurrahmani, utakalia kiti hiki kinaitwa VIP. Kuja kalia hiki kiti hapo. Waislamu raha si raha?
Raha.
Ah, sijaona. Waislamu raha sio raha?
Raha.
Wewe unafikiri mchezo? Mtu mmoja kukubali kalima ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah ni kitu mchezo? Na sisi kazi yetu si kusilimisha watu, ni kueleza kwamba hii ndio haki. Mtu aamue mwenyewe kwamba hii haki lazima tuifuate. Mmeona ndugu yetu kapata kitabu, mmeona kapata kitabu. Waislamu takbir!
Allahu Akbar.
Mmeona hiki kitabu hiki, mashallah, karibu sana katika Uislamu. Mmeona hiki kitabu hiki, hiki kitabu hiki, mtu akislimu anakipata bure, free. Yaani mtu akishakubali la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, kitabu hiki anakipata bure.
Anaanza kujifunza.
Na kitabu hiki ni cha swala. Mtu akiingia katika Uislamu, jambo la kwanza kumfundisha ni namna ya kusali, na kitabu hiki kimeibeba swala yote. Hiki kitabu hiki ndio unaona vinakaa karibu hapa. Mtu akishatamka shahada tu, akishaingia tu katika Uislamu, kitu cha kwanza ni kumpa kitabu cha swala.
Kisha tumfundishe kupitia kitabu hiki. Na hiki kitabu hiki kina dua huwa napenda kuisoma sana. Ukifungua hiki kitabu kabisa, mwanzo kabisa, mtu akiingia katika swala, akishatia nia ya kuswali, kuna dua iko juu ya hiki kitabu. Dua hii inaanza na wajjahtu wajhiya, na uelekeza uso wangu, lilladhi fatara samawati wal ardi, kwa yule ambaye ameumba mbingu na ardhi, hanifa muslima, kisha akanifanya mimi kuwa Muislamu. Yani huyu sasa ashakuwa Muislamu, hanifan muslima, huyu amekwisha kuwa Muislamu. La sharika lahu, anakataa la sharika lahu, sitomshirikisha tena Mwenyezi Mungu. La sharika lahu, sitomshirikisha tena Mwenyezi Mungu. Zamani alikuwa akisema kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu. Leo anasema la sharika lahu, sitomshirikisha Mwenyezi Mungu. Inna salati, hakika swala yangu, wa nusuki, na kichinjo changu, wa mahyaya, na uhai wangu, wa mamati, na umauti wangu, lillahi rabbil alamin, zote zitoke kwa Allah tabaraka wa taala. Hivi unafikiri aliyenunua hiki kitabu na akakiweka hapa na tukampa mtu akajifunza kusali na akajua kusali kama alivyofundisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, malipo yake huyu mbele ya Allah ni kiasi gani? Kitabu hiki kinauzwa shilingi 100, dukani kinatoka 100. Sasa iangalie 100, thamani ya shilingi 100 ambayo ukiingia nayo kwa hoteli hapo hata upate ugali na matumbo, ni sukuma tu na supu labda ya omena, 100 yako imefanyaje? Imeisha. Aliyeacha akasema nanunua kitabu hiki ili nimpe mtu ajifunze kusali kama alivyoswali Bwana Mtume Muhammad, thamani yake mbele ya Allah ni ngapi? Kuna wakati tulitoa tangazo hili la vitabu, kuna mzee wetu wa Kisomali, tukadai tukae na vitabu hivi, mtu akisilimu apate vitabu. Tena kuna juzuu amma, kisha kuna vitabu hivi, kisha kuna zile peji za kaida, alif fatha 10 an, alif kasira 10 in, alif dhumma 10 un, tunakuwa nazo hapa, mtu ajifunze. Kuna mzee wa Kisomali siku moja, wakati nimetoa tangazo hili, akaniambia, Sheikh, wachana nayo hii, mimi nanunua vitabu. Vitabu hivyo mimi nanunua. Kesho saa 2 wewe nipigie simu. Nikampa namba yangu. Saa 2 alipiga yeye simu badala ya mimi. Akaniambia kuja Eastleigh hapa 6. Nimefika shekhe, zile vitabu ule mzee ametukabidhi hata hatujahesabu. Tulikuwa tuvibebe tukashindwa, tukaita taxi. Maboksi size hii. Hizo vitabu tumetumia zaidi ya miaka 3 4. Hatujawahi kununua kitabu. Lakini baada ya kukaa miezi mitatu, mtoto wake alituambia yule mzee wetu ni inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Miezi mitatu tu baada ya kununua vitabu. Na vitabu tulitumia zaidi ya miaka 3. Hivi yule mzee kaburini kwake pale nini kinaendelea? Ametoa sadaka tujaria, sadaka yenye kuendelea, sadaka ambaye ni ya kumfundisha mtu ilmu, sadaka ambaye ni ya kumfundisha mtu Qur'ani, sadaka ni ya kumfundisha mtu swala kama alivyofundisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na kuombeni kwa ajili ya Allah. Hiki kitabu kimebaki peke yake. Kwa hiyo akisilimu mtu mwingine inakuwa hakuna. Akisilimu mtu mwingine kitabu kimekwisha. Hebu naomba tununue hivi vitabu hivi. Kitabu kimoja ni shilingi 100. Tununue hivi vitabu, tuviweke vitabu hivi kwa ajili ya watu wanaoingia katika Uislamu. Na hii ni sadaka tujaria, sadaka yenye kuendelea. Na huenda uko na jambo lako, unataka ufanye jambo fulani, huenda uko na mgonjwa, huenda wewe mwenyewe ni mgonjwa, huenda mama yako ama baba yako ametangulia mbele ya haki. Hebu mtolee sadaka ya ilmu. Hiki kitabu hiki atakapojifunza mtu akaijua swala, akamwachia mwingine, akamwachia mwingine, mpaka Zinamfikia kama ni mauti yako, thawabu zinamfikia kama ni wewe mwenyewe, mpaka siku ambayo sijui tuite siku gani, kwa sababu elimu inaendelea. Kitabu hiki ni shilingi 100. Naomba Waislamu hili tulitangaze hapa hapa, kila Muislamu aweze kununua kitabu ama vitabu. Ikiwa una uwezo wa kununua vitabu 10, shilingi 1000. Ikiwa una uwezo kununua vitabu 20, shilingi 2000. Ikiwa una uwezo, sema shekhe, usitangaze, kesho nakuletea vitabu hapa 200. Hiyo ni sadaka tujaria. Nani katika sisi atanunua vitabu 10?